Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kiu katika halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro wameiomba halmashauri hiyo kutenga bajeti maalum kwa ajili ya upandaji miti na utunzaji wa mazingira ili kuepuka madhara ya jangwa. Wananchi hao wametoa ombi hilo wakati wa zoezi la upandaji miti pembezoni mwa bwawa la Boloti wakati wa ziara ya Mwenge wa Uhuru ambao upo mkoani Kilimanjaro. Tuungane na Grayson Kakuru kwa taarifa kamili.
Siku ya pili ya mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Kilimanjaro zinafika hadi katika wilaya Hai ambapo mradi wa upandaji miti unazinduliwa. Viongozi wa mbio za Mwenge, watumishi wa halmashauri na wananchi wakajumuika kupanda miti, huku baadhi ya wananchi wakiomba halmashauri hiyo itenge bajeti maalumu ya utunzaji mazingira.
Kulikuwa na uharibifu sana wa mazingira, ng'ombe zilikuwa zinachunga mpaka huku maji hamna. Kwa kweli tumefurahi sana.
Hili zoezi tumelipokea kwa furaha sana, kwa sababu kwanza linastawisha mazingira yetu na litatupa faida kubwa, kwa sababu litahifadhi maji haya na wananchi watanufaika pia kwa shughuli mbalimbali. Nilikuwa na shauri ya halmashauri itenge bajeti kwa ajili ya kutunza mazingira haya ili yaendelee kuboresheka na hayo mazuri zaidi.
Baada ya zoezi hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Amur Hamad Amur akawaonyesha kidole baadhi ya watumishi waliokwepa upandaji miti.
Kuna watu hapa hawakushika hata lile jani pale kwenye eneo la kupanda miti. Nilitegemea pale ile miti watu wawanie, kila mmoja aseme mimi sijapata, mimi sijapata. Lakini watu wameambiwa sasa ni muda wa kupanda miti, watu wakachomoka kwenda kwenye magari. Nimeshangaa mno mno, kwa sababu leo tumekuja kazi hii, hatukuja na kazi nyingine yoyote.
Kisha akaagiza kuongezwa kasi katika upandaji miti.
Na utaratibu wa upandaji wa miti ni wa kila mtu, nyumbani kwake, shambani kwake, kwa sababu sote sisi tunategemea miti kupumua.
Katika hatua nyingine, Mwenge wa Uhuru umeleta fursa ya ajira kwa wakazi wa wilaya hiyo baada ya kuzinduliwa kwa kiwanda cha kukunja mabati kilichopo katika kijiji cha Mangushi.
Tumefanikiwa mpaka sasa kuajiri vijana wanne na kama mwanzo na kutarajia kuwa na idadi ya waajiriwa mpaka 15 na zaidi kulingana na soko letu.
Kiwanda hiki kinatumia teknolojia ya kisasa ambayo ni rafiki katika utunzaji mazingira.
Kiwanda kimekidhi vigezo vya utunzaji mazingira, kwani mabaki ya vipande vya mabati haya hutumika tena kutengenezea mabati mapya, hivyo kupelekea kutokuwa na uzalishaji wa taka.
Kutoka hapa wilaya ya Hai, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.